Iko kwenye mfumo wangu.
Mm.
Eh. Nilikuwa sometimes zege nabeba peke yangu pale hapo. Peke yangu hata ikiwa ghorofa 12.
Mm.
Mm.
Zamani ulikuwa mwembamba.
Mm.
Ulikuwa mwembamba una kitambi.
Mm. Zamani si nilikuwa muone.
Mm.
Kama kwenye umodo hapo naweza nikaamini. Kwenye umodo hivi kusema wewe unabeba nani?
Hiyo zamani naizungumzia zamani ipi?
Kitambo hiyo.
Watuambie hiyo.
Kitambo wewe nanga una umri gani wewe? Mpaka useme kitambo.
Eh.
Ujue kujenga jenga huku mimi nishajenga bunge.
Bunge.
Dodoma.
Bunge Dodoma hii. Mimi nishajenga.
Mwendani. Mwendani. Ah, mimi siwezi kupinga.
Mule ndani.
Mimi siwezi kupinga.
Ah, yaani mko mnafanya service mwendani, yani ukarabati ukarabati hivi kawaida.
Yaani kuanzia msingi ile mpaka inapanda ile.
Eh.
Hiyo mimi sipingi hata mara moja kwa sababu mimi nishaenda kufanya wiring Ikulu. Kufanya wiring vizuri tu hadi kule sehemu wanakokula huko kwenye garden nikaenda hadi kule kwenye matausi kule.
Ikulu.
Mm.
Kumbe hadi wiring wewe unapiga.
Ah, mimi wiring vitu vyangu vitu vya umeme umeme. Ah, mimi electronic kitambo vitu.
Mimi si nilikuwa saidia fundi. Ile ilikuwa saidia fundi ile babangu mmoja hivi, babangu mdogo.
Ah, oh. Eh, bwana.
Ndio ikanichukua hiyo mpaka Dodoma hiyo mwanangu. Kuangalia hivi si ndio kumbe tunaingia hivi kujenga bunge.
Mm.
Jenga sana pale, pandisha tiles huku na kule. Ah, sema mpaka Ikulu.
Mm.
Ah, mimi Ikulu nimepiga sana bosi. Ikulu.
Sio zama tu tumejenga mfugale.
Mfugari.
Mm.
Hiyo daraja hapo.
Sababu pametupa shida pale. Unajua pale. Wajua watu kwa unajua mwanzoni watu mimi nilikuwa najuaga na nilikuwa na support. Huu wa China akijenga usiku anakuwa wachawi.
Simu ya nani inapiga hapo?
Kumbe sio hii inapiga.
Simu yako inapiga?
Mm.
Eh, nimpigie mwana FA kwanza.
Mwana FA?
Mm.
Hii itakuwa haina salio hii. Ni ina message.
Na message tu.
Mm.
Ah, message yule bwana msomaji jau.
Mwana FA wewe, mwana FA nani?
Wewe simu yako inapiga?
Ah, mimi sijaja na simu.
Yule anazingua. Jana kuna issue tumeongea afu nimeona hata afuatilii.
Mwana FA wewe.
Mwana FA.
Mm.
Ishu gani?
Ah, na oti zangu nimempa. Yule mimi sinatengeneza naye mikeka sometime hivi.
Ah, Mwana FA ana beti.
Mm.
Mm, hata Niki ana beti.
Afu ujue huyu asichokijua. Ujue umeona viongozi ujue binadamu kama wengine.
Mm. Ndio.
Sometime ukimkuta kwenye mudi yake anafanya yani lile vazi la uongozi lisikuchanganye.
Mm.
Mimi nishakaa na mwana FA studio, mimi si nimeiandika ile gwiji.
Ah, ile guji na nyoshi.
Eh, na mimi pale ndo nilosema pale anakanyosha Sadati.
Mm.
Mimi nilimpigia blender kwa sababu mimi hapa mimi nishakutembea na mtoto wa Nyoshi yule blender.
Mm.
Mimi nishakukaa naye pika pakua pale pale kwao.
Mm.
Ehe. Kwa mimi nikaongea na FA kwamba ile ngoma amshirikishe nani Nyoshi.
Mm. Nyoshi. Mm. Kwa sababu wewe si kama mkwe.
Ehe, na Nyoshi alikuwa hajawahi kufanya kazi na mwana FA. Na alikuwa anamuhofia kweli kweli, ndio maana akapiga mbona ile reganda reganda ile nimeipiga mimi, hata sauti
Mm.
Ile sauti yako.
hiyo ile ya kwangu ile.
Yaani umeimba yeye ndo akaiga au wewe ndo
Ila pale kama
Ah, yani mimi nimeingiza mimi ile complete.
umeingiza?
Kwa sababu
Ah.
mm.
yeye alipata kama shock.
Okay.
Alipata kama shock.
Yaani kwa sababu ya ile kuonana na Mwana FA.
Mwana FA, na mimi ndo nilowakutanisha. Sasa mimi mwana FA si mmoja. Yaani hapo ungekuwa simu yako inapiga hivi.
Mm.
Ah, chapu tu tungeokota. Simu moja.
Ah, kwenye masuala ya mikeka mikeka.
Simu moja. Afu mimi alikubali, mimi silishakwenda Tanga kucheza mpira.
Mm.
Tanga nisha kucheza mimi kapteni wao.
Kumbe mpira umecheza?
Mimi.
Mpira?
Mm.
Ah.
Kapteni muweza kule, si muweza si wapi?
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Wewe mjini una Christmas ngapi?
Mjini da, mjini wapi?
Mjini da.
Ah, mjini da mimi na Christmas chache tu.
Wewe mjini da una Christmas ngapi?
Hii ya tano.
Ah, basi kweli nitakwambia nisikia.
Ah, ila wewe nimempita, wewe nimempita.
Basi nitakwambia nisikia.
Kumbe
Mimi kuna kipindi nilikuwa naitwa Pilo.
Babu Pilo yule.
Mimi nachojua Musa au ndo kacheza cheza mpira.
Ah ah, huyu sasa sikacheza kipindi cha katikati watu wamemuona.
Musa.
Mimi mwanzo nisha kucheza Copa Coca-Cola, nani anajua?
Nini najua.
Tushaenda hadi Sweden. Mimi nimeenda na mimi ndo nilikuwa kapteni.
Mm.
Mimi nilikuwa kapteni kipindi hicho tunakawazo hili.
Mm.
Ah, Mimi mwenyewe nimecheza mimi mpaka Twiga Cement inatengenezwa hiyo kwa sababu ya sisi tulivyoenda kucheza Ujerumani.
Da. Mm.
Piga simu.
Ndio watu wanakuja kuwekeza kiwanda pale.
Ndio kuna kipindi ile timu ya vijana ile walikuwa wanaihitaji ile nini hawa Heroes.
Ngorongoro hilo. Mm.
Afu ile imeharibika ile, unajua ule mpango wa mtu.
Mpango wa mtu vipi?
Ah, ule sio
Woja kuwepo mu.
mpango wa mtu ule, kwa sababu mimi ile niligoma.
Uligoma kucheza?
Ah, wanazingua wale. Hela zinatoka nyingi, lakini dakika ya mwisho wanakuja kufanya vitu vya kijinga, wasiohusika wanapewa hela.
Lakini ili si wanatoa serikali hela? Si wanatoa serikali ile hela?
Ila watu wa serikali wanapiga watu. Ujue huyu, angalia mfano hapa sasa, mimi sina wanangu, mimi watu wa system.
Mm.
Ndio.
Mimi na wanangu watu wa system. Namjua la mabiano.
Kama Bialo namjua wewe.
Vitu
Yeye ni kitu namjua.
wale system.
Ah.
Wale system kabisa kabisa.
Ndio maana ukikaa nao napenda kuonyesha stori za siasa.
Wale system kabisa kabisa.
Mm.
Timu wapi bwana wale watu wa mamuvi?
Nisikilize, wale system kabisa, system kabisa.
Wewe watu wa system ndo walivyo. Mtu wa system anaweza akajifanya bodaboda.
Yule kuna siku tulitoka na mguu hapa sisi mpaka feri. Kitu akaniambia nisikilize hivi, akaingia pale Magogoni cha.
Mm.
Tukaingia mle ndani cha. Tukaingia dakika ya mwisho naona mtu kaja kutokea mbele kule kwenye samaki, tayari kashanunua samaki kila kitu.
Oh. Mm.
Lakini mimi sina na chale, mimi uje nishe kwenda JKT.
Ndio. Mm.
Kona
Ekiti.
JKT na kuingia JKT hivi yani mafunzo ya kijeshi.
kwa hiyo yani kumsoma mtu hivi,
Ushavaa.
Mm.
anaweza kusoma huyu anaongopa. Huyu kuna kitu katoka kufanya.
Mm.
Hivyo vitu mimi sinavyo, afu mimi sina mkanda mweusi.
Ah, black belt.
Anayo mimi. Nayo. Mimi unajua mimi ujue michezo yangu mingumi.
Mm.
Ah, mimi nimecheza sana. Sema mimi mwenzenu kitu ambacho nisichokipenda mimi ni kuumiza ya watu.
Ku?
Kuumiza watu hivi?
Mm.
Ah, mimi sipendi sana.
Sasa kumuumiza mtu kesi
Unakuja sema kuja unamtoa mtu damu jao.
hiyo. Kesi hiyo.
Sema uwezi amini mwanangu. Yaani ukikaa na watu karibu ndo unajua stori za watu. Umeona kama Mondi ana hela sana lakini Mondi Freemason.
Sijui.
Eh, Freemason kabisa.
Mondi Freemason mkubwa kabisa
Wewe
Freemason kabisa.
yule.
umekaa naye ukasikia stori hizo.
Eh, Mondi sasa Mondi unapiga naye story.
Mondi. Ah, Mondi Freemason yule.
Alafu Mondi bwana mtu poa sana unapiga naye story fresh.
Ah, sasa Mondi Freemason yule alivyopata Freemason akapata kwa AY.
Mm.
AY ndo kampatia yule Freemason.
Mm. AYS ndo kamconnect.
Yesu ndo kamconnect yule.
Alafu AYS tangu kipindi kile Marekani sana akina Shaq Kingston anajuana nao.
Ah, sasa ule sio Marekani.
Mm.
Wale posta ya zamani tunajua hii.
Mm. Eh.
Posta ya zamani. Kuna jengo liko hapa lina fence ndogo ndogo limeandikwa Freemason Hall.
Ndio.
Kila ukipita unaona geti liko wazi lakini mle ndani vitu vimefungwa.
Eh, ndani eh.
Sasa pale wale ndo wanaenda pale.
Ndio, alafu pale ndo wanasema si ndo wanaposalia pale kwa kibongo kibongo bongo.
Pale. Mimi pale nishakuuza magazeti. Kwa mimi nina siri nyingi za watu. Wewe hujawahi kukaa na mimi. Hiyo kala huyu changamoto.
Sema Mondi hawezi kuwa Freemason.
Ah,
Freemason,
Mimi kwa jinsi ninavyomjua
Freemason yule.
Freemason, Freemason.
Eh, Freemason. Na hivi karibuni anachukua private jet.
Aso Mondi, so Mondi peke yake.
Hivi karibuni. Eh.
Bongo bongo na Samatta.
Eh. Mbona Samatta? Eh, hata Samatta. Ha.
Samatta football au?
Awe kwa mpira gani mpaka mtu anaenda kucheza Aston Villa, Watanzania wengine hakuna.
Mm.
Wewe jiulize kitu kama hicho.
Bwana mpira mwingi bwana Samatta bwana.
Pia Babu Kaji mbona hajaenda?
Upi upi upi?
Eh.
Hajaenda yeye.
Basi bahati ujue sometimes
Kwenye mpira hamna bahati.
Bahati nini? Hamna. Hamna bahati. Yaani ufrimaso ule ufrimaso.
Yaani hata Freemason wenyewe swala la bahati wanalitoa.
Eh. Ah, hataki bahati.
Kufanikiwa wewe ni lazima, sio swala la bahati.
Ni lazima. Eh.
Wewe vipi wewe?
Yaani hata ukimwangalia nani huyu, nani hata nani waheshimiwa, kuna baadhi ya waheshimiwa wengine unakuta wananyoa wachonge masharti yale ya Freemason. Sababu binadamu wa kawaida lazima uchonge sura yako ikae vizuri. Lakini unamkuta mtu ananyoa afu achonge chochote.
Sasa hivi saa ngapi?
Sasa
Saa 7 inaelekea sijui saa ngapi.
saa 7:30.
Hiyo mama samaki atakuwa anafika.
Nani?
Hiyo mama samaki.
Sasa ndo mada hii. Hiyo ndo mada.
Mama samaki wa pale juu.
Hii ndo mada yake.
Ah, hii ndio bidhaa yake hii.
Ni mcheki basi.
Tutoe kitu.
Hii ndo mada.
Pale weka vitu watu mnaenda kuchukua samaki pale.
Ah.
Iko njaa hii.
Alafu hata nasikia dukani pale watu wanasema pale unaweza ukapewa nani unga, lakini unapewa unga na msukule, sio wanasema bila pale, sio anahudumia mtu tu aeleweki.
Uchawi uendi kwa mentali.
Yaani hao ndo wakali una
Uchawi. Uchawi uendi kwa mentali.
Musa tungefanya tu.
Nani ana buku sasa mkachukua samaki?
Awe clear, mimi sinafika.
Mimi jelo na jelo sio hapa.
Sitaki kitu kabisa.
Wewe una kitu kabisa? Basi tukakope tu tunachukuaga pale, wanatujua.
Yuka anadai yule.
Wanakudai? Mimi ngoja niende, mimi sidai pale.
Ule hivi. Haina noma kachukua.
Enda mwanangu.
Mimi acha nitoe kitu. Mimi nitapika.
No. Ni mara ya kwanza kwenda Marekani.
Basi basi, ngoja tule kwanza. Tule tu hapa tuendelee na mambo mengine. Unajua njaa nayo inashawishi spidi za ajabu. Ila njaa.
Sasa kule watu wanaendaje kujisaidia
Wapi?
kule chooni?
Sasa mimi ndo nimebeba haja zao.
Naona mlango umefungwa, watu tunataka kujisaidia, hatuwezi kuingia.
Wewe unaongea na nani?
Sinaongea na wewe?
Unaongea na mimi kama nani?
Kwani wewe hujui majukumu yako?
Wewe unaongea na nani?
Naongea na baba mwenye nyumba.
Mimi ndo baba nyumba.
Wewe nani?
Mimi na wewe tunafanana.
Hatufanani.
Wewe kusalimia watu huwezi.
Yaani samahani, lakini nimeshindwa kusalimia kwa sababu nimebanwa na haja, alafu nafika pale choo kimefungwa, alafu funguo sioni.
Haya sasa. Atoe haja yako alafu njoo nisalimie.
Naomba funguo basi.
Ipi?
Sasa choo kafunga nani?
Kwani nyumba yako?
Kuna mambo mengine unajua father kama ya kishirikina rafiki yangu haya, yaani nyumba yako. Sawa, la sasa mbona unafungaje choo sasa watu wanatakiwa waende chooni?
Kwa nini uende chooni saa hizi? Umekula nini? Yaani umekula nini mpaka uende chooni saa hizi? Chooni unatakiwa uanze kwenda jioni, sio saa hizi.
Father huo uchawi. Kwa sababu mtu anafunga Ramadhani na chooni anaenda. Sasa mimi nisiende chooni mimi nimefunga.
Wewe tena kwanza ndio wewe una hata jiko la kupika na kushangaa tu, una swala la chooni. Mbona watu ambao wenye akili za utimamu wana majiko ya kupika, wanapika kila muda, hawang'ang'ani swala la chooni. Wewe ushe kupika wewe? Ushe kupika? Aya, nionyeshe kiroba chako cha takataka kilipo. Onyesha kiroba chako cha takataka kilipo. Wewe usijifanye kwamba wewe Che Guevara bwana, mtetezi wa watu wengine bwana wewe. Wewe vipi bwana wewe?
Sikia. Sasa
Mimi mwenyewe najua kwa nini nimefunga choo. Wewe uhusiki kabisa na jambo hili. Uhusiki.
si usiki.
Uhusiki.
Aya, mimi nikajisaidia wapi sasa?
Wewe unakulaga?
Sasa nisile mimi naishi vipi?
Aya, onyesha takataka unazitupa wapi? Onyesha unapikaga wapi? Una jiko, una sufuria, una sahani. Wewe mtu gani unaishi na ndoo ya maji tu? Toka.
Kwa hiyo huko barabarani mama ntilie wamekaa kwa sababu gani?
Unaona uko mpumbavu sasa wewe. Kama unaweza kununua chakula kwa mantilie, kwa nini usiende kujisaidia baa? Vyoo vya kulipia si vipo?
Sasa hapa nimepanga ili iweje?
Wewe umepanga chumba hapo, hujapanga choo. Wewe akili una eh? Kwenda wazimu, bloody basket.
Hebu sikia bwana Fasa. Hebu haya mambo haya ya vitimbu kama hivyo bwana, hivyo viache.
Vitimbwi?
Wewe sasa kwa sababu hivyo ni vitimbwi.
Baba, nyumba hii ya kwangu, nyumba sio yako, sio vitimbwi. Mimi hapa nakuja nafuata utaratibu. Wewe nimekupangisha chumba, sio chumba na choo.
Sasa wewe ushakuona wapi nyumba na
Unajua chumba na choo bei tofauti.
yaani sio chumba na choo, yaani chumba chenye choo ndani ndio bei tofauti, lakini chumba hiki choo nje kule, wewe unasemaje bei tofauti?
Wewe mimi nikikupangisha chumba ni chumba, nikikupangisha chumba na choo bei tofauti. Usiniingilie kwenye kazi yangu bwana. Wewe vipi bwana, namna gani?
Nyumba zingine rafiki yangu uwanga kabisa yani.
Sawa.
Huu uchawi kwa sababu haiwezekani mtu unakuwa una maisha kama haya.
Kuna ubaya gani sasa? Hivi uchawi nani kati ya mimi na wewe? Mtu unaishi na watu lakini hawajawahi kukuona. Kwanza unatupa takataka yoyote, hawajawahi kukuona. Unachemsha hata maji, hawajawahi kukuona. Wewe kama sio mshirikina kitu gani?
Sasa kwani mimi nimeoa mpaka ni na vitu kama hivi?
Sasa mbona ng'ang'ania masuala chooni kama mtoto wa kike?
Chooni ni lazima.
Sio lazima, kula ndo lazima. We mtu huru unang'ang'ania swala chooni.
Sasa kula sinakula barabarani lakini
Okay, nimeblock swala la toilet.
haya, kwa mfano mimi labda nakula barabarani. Yaani haya si maisha yangu mimi. Maisha yangu mimi nakula ninapotaka.
Maisha yako hauishi na wanyama. Maisha yako unaishi na binadamu, na binadamu wanaogopa mwenendo wa maisha yako.
Haya, wewe ukitaka kuona.
Mtu gani uli?
Sasa ningekuwa siri ningeishi.
Ndio sisi tunashangaa.
Ninge bwana funguo niende chooni bwana.
Bwana, mimi funguo sina hapa mpaka jioni. Ndio nimempa. Unajua vijana 45 wanafanya mitihani, ndio nimewapa funguo.
Sasa vijana form 5 wanafungua chooni na husika nini? Yaani mifungua chooni ni peni au ni wanafanya mtindo?
Basi tu nimeamua.
Hivi kwanza hii nyumba hii ilikuwaje mpaka umemiliki? Mbona inaonekana kabisa hii nyumba kama yani haujatoa kafara kweli nyumba hii?
Sasa nikuelekeze. Hii nyumba umiliki wake ilivyokuwa. Mimi si nina babu yangu anaitwa Mzee Maembwe. Mzee Maembwe mjukuu wake wa kwanza ndo Nanga. Kwa hiyo akasema katika mali zake, mali yake kubwa ya thamani apewe mjukuu wake wa kwanza Nanga. Akafa yule mzee. Kwa hiyo wakazungushana hii nyumba, kila aliyegombania anakufa, kila aliyegombania anakufa. Wenyewe wakasema kwani nyumba atakiwa alisi nani? Nanga ndo nikapewa mimi. Lakini masharti ya nyumba anatakiwa uishi tabia za nani? Za babu Mzee Maembwe. Ndio unavyoniona hivi nakula makoti na kula misuli. Lakini hapa ningekuwa mtu kula mapenzi.
Sasa masuala ya chooni, kufunga choo na babu yako naye pia anasupport masuala hayo. Watu wasiende chooni.
Nani? Babu.
Wewe babu yako.
We, babu yangu mjui, babu yangu mjui, babu yangu mtata. Babu yangu, babu yangu alikuwa mtata sana, mtata. Babu yangu yuko kama wewe. Kitu si kitu, kashamvamia mtu. Kitu si kitu. Yaani unaweza kumwambia issue ya utani, babu yangu akaja serious na panga. We, babu yangu mjui. Mzee Maembwe. Umjui Maembwe. We.
Basi sawa, nige basi kuna nini ufunguo nini?
Nini?
Achana maembe tena.
Mimi mwenzo wewe, neno shata. Neno nikishatamka alirudi tena mdomoni. Kaza, alafu umesikia wewe una ndevu nyingi, kaza. Hivyo vitu vinakazika, kaza. Sawa, kaza.
Lakini unajua hiyo kibinadamu sio haki.
Haki ni sawa.
Yes. Na kwa sababu tu inawezekana tu nakuogopa labda wewe mshirikina, lakini hata serikali ya mtaa ile swala angetakiwa na nini?
Hiyo ni haki.
Kwa sababu haiwezekani umwambie mtu eti, kwa sababu kuna vitu sio vya lazima, ni yani sio vya hiari, ni lazima.
Hapana. Wewe kitu cha lazima tulitakiwa tukuone wewe unakula. Hatujui unakula wapi. Turuhusu wewe unaingia chooni ukijinyonga.
Sasa nikijinyonga, kwani nikijinyonga si nikijinyonga tani kwangu kwani
Ukijinyonga. Wewe toka hapa. Tutafute shida. Sisi tunakusaidia wewe bwana. Hatutaki.
sasa nijinyonge chooni wakati ndani nina nguo na shuka na kila kitu na sijinyonge, nitajinyonga chooni vipi?
Hatutaki, hatutaki, hatutaki. Una nguo zipi bwana? Toka hapa unaposema hivyo kama una kabati, una nguo zipi? Wewe una nguo zipi? Mpaka unaposema eti ndani na nguo zipi? Haya, ukiachana na hiyo miparo ulovaa, nguo zingine zipi? Unaongea hivyo kama kwa makoba bwana.
Kwa hiyo ndo funguo utaki kunipa.
Mimi sio swala la funguo. Mimi nikwambie tu, sio swala la funguo wala swala la kitu kingine chochote, isipokuwa mimi nimeamua. Nimeamua kabisa mambo ya kijinga sitaki. Bado hujaema, bado hujaema. Ona, huku juu ulishatoka huko. Huku juu ulitoka kwenye supu. Hii umeona? Unanunia mwenye nyumba Musa ama. Ama, sawa eh? Ama tu baba. Kama inafikia stage unamnunia mwenye nyumba bila sababu, wewe kuna siku utakuja utadai haki zangu, utasema una ulisi hapa ndani. Ama kwanza umekaa sana.
Sasa wewe,
Musa umekaa sana ama bwana wewe mtu gani unakaa muda mrefu uleti mwanamke, uleti chochote. Basi chumba chako kile kinapiga mziki hakipigi, unafanya shughuli gani hatujui, kupika upiki, kula tukoni unakula, wewe bwana umekuwa gaidi. Ama bwana. Sisi tuna mashaka kweli na wewe ama. Ama kaka. Nilikuwa nasubiria hilo swala kwa hamu kweli kweli ama.
kwa hiyo funguo utaki kunipa.
Unaama. Sio funguo, funguo sikupi mpaka ulete kilikuu. Hapa unaama. Hapa nimeanza na chooni hapa, ukidelay tu nimekuja na kwako pale nilio. Ofisini kwako si nyumbani kwako. Na kubonda. Kijana mdogo unajizeesha na upumbavu. Yaani mtu unakaa kabisa tu unasema naomba sijui ye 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 toka. Shenzi.